Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulil karim wa ala alihi wa sahabatihi wattabi'ina lahum biihsanin ila yaumiddin. Akhi almushahid, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu yangu mtazamaji, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, na kuwa na furaha kubwa kukutana tena katika kipindi chetu na tukiwa katika ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. As'alullah azza wa jalla an yataqabbala lilqa'imina was-sa'imin. Naomba Allah subhanahu wa ta'ala ataqabbal kwa wale ambao wamefunga na wale ambao wanasimama qiyamul layl. Naomba Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala an yaj'ala hadha ash-shahr shahru al-ghufran min adh-dhunub. Katika kipindi chetu cha leo tukiwa katika unwani yetu liannani uhibbuhu, na ndio maana mimi nikawa nampenda. Liannani ahbabtu, ndio maana mimi nikawa nimempenda kwa matukio kama haya. Mtume Mwenyezi Mungu alayhi salatu wasallam alikuwa mcheshi, alikuwa mcheshi, kana yatabassam, kana kathuru tabassum. Mtume Mwenyezi Mungu ni mwingi wa kucheka na kutabasam. Walidhalik imekuja katika baadhi ya mafunzo yake, anasema Mtume Mwenyezi Mungu alayhi salatu wasalam kwamba haifai kwa ndugu yako kukutana naye kama umemkunjia uso. La tahqaranna min alma'rufi shay'an, usidharau katika jambo jema chochote, walau antalqa akhaka biwajhin talq au biwajhin taliq, usidharau katika jambo jema chochote, hata kukutana na ndugu yako kama umemkunjulia uso. Bal fi hadithin akhar, tabassamuka fi wajhi akhika sadaka, kuonyesha tabasamu katika uso wa ndugu yako ni sadaka, unapata malipo kwa maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Asingeyasema haya isipokuwa Mtume Mwenyezi Mungu alikuwa mcheshi, hapendi kukutana na mtu akiwa amemkunjia uso Mtume wa Mwenyezi Mungu alaihi salatu wasallam. Hii ilikuwa ni tabia yake, na nimefuraha yule ambaye alikusanya matukio ambayo ilimfanya Mtume wa Mwenyezi Mungu akacheka mpaka akaonekana magego yake. Na ni kicheko kikubwa. Akakusanya matukio kama 100 ambayo Mtume wa Mwenyezi Mungu alishuhudiwa anacheka mpaka kionekana magego yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na katika kumbukumbu yangu kwenye kipindi chetu cha Africa TV tulifanya matukio ambayo yalimliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, tukiangalia kwamba moyo wake ulivyokuwa na huruma, lakini kuna matukio ambayo yalimchekesha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Moja katika baadhi ya tukio ambalo lilimfanya Mtume Mwenyezi Mungu acheke sana, siku amekidhi haja, kisha asubuhi ombe fulani nenda ukamwage, akasema ya Rasulullah, nilikuwa na kiu nikadhani ni maji, nimekunywa. Mtume alicheka sana sallallahu alaihi wasallam, akacheka mpaka akaonekana magego yake, kisha akasema hautoumwa na tumbo tena, hautoumwa na tumbo milele. Haya ni maneno ya Mtume Mwenyezi Mungu alaihi salatu wasallam. Idhan kana kathuru tabassum, alikuwa ni mwingi wa kutabasam sallallahu alaihi wasallam. Mara nyingi sana wakati mwingine akiambiwa mtu fulani ni mcheshi, inakuwa ni sababu ya watu wengi kumpenda. Anapendwa na kila mtu kwa sababu ya ucheshi wake, lakini hajaonekana kama Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hata wakati mwingine kuna matukio mazito yamejitokeza, lakini Mtume Mwenyezi Mungu anageuka huku anatabasamu. Siku moja Mtume Mwenyezi Mungu anagawa sadaka, akagawa mpaka kuna mmoja katika Arabi amekuja amemshika Mtume wa Mwenyezi Mungu hapa, anasema Anas, kamshika mpaka kile kilemba kimeathiri kwenye shingo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha akamwambia nipe. Ambia nikupe nini, nishamaliza, nipe. Mtume Mwenyezi Mungu akamgeukia namna hii huku anatabasamu. Tukio la chuki, kiongozi mkubwa amekuja umekabwa hapa, lakini Mtume Mwenyezi Mungu alayhi salatu, ilikuwa ni tabia za Arabi, mabedui mara nyingi anakuja anakuomba kama vile ni haki yake umemdhulumu, kumbe anaomba. Mtume Mwenyezi Mungu alayhi salatu wasallam akamgeukia huku anatabasamu kama ni tukio la furaha, lakini ilikuwa ndio ilikuwa khuluqu alayhi salatu wasallam. Mtume Mwenyezi Mungu alikuwa mcheshi, alikuwa mcheshi. Wakati mwingine hufanya ucheshi kukasra hawajiz, kuondosha ile hawajiz, isema kizuizi kilichopo baina mtu na mtu. Hata Mtume Mwenyezi Mungu alayhi salatu wasalam katika baadhi ya tukio ambalo lilimfanya atabasam ni tukio la Arabia alikidhi haja msikitini. Akidhi haja msikitini, masahaba atakwenda kumpisa, mwacheni mpaka amalize. Alipomaliza akaanza kumfahamisha ya hii ni sehemu ya ibada, haitakiwi kufanya uchafu wowote. Hii ni sehemu ya kumtaja Allah, kusoma Qur'ani. Akaondoka huko anasema, Allahumma arhamni warham Muhammada, Mola wangu nirehemu mimi, naone huruma mimi na muonee huruma Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini usichanganye huruma zako na watu wengine hao walitaka kunipiga. Fatabassama sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu akatabasamu akamwambia, laqad hajazta wasi'a, umezuia kitu ambacho ni kipana mno, kitawaenea watu wengi sana, hawa na wengine. Allahu akbar. Kana kathiru tabassum, kwa Mtume Mwenyezi Mungu hakuwa kama vile walivyokuwa watu wengine, wakati wowote humjui mtu amekuwa mtu kama vile radi amekuwa mtu wakati wote ukimwona kama ni mtu ambaye uso wake kama kuna kitu fulani karamba kichungu, au kuna kitu fulani kama vile pilipili inamuwasha. Unapomuona wajua abusun kamtarira, uso wake ameukunja. Hili halipo katika mafunzo ya Mtume Muhammad alayhi salatu wasallam. Alikuwa ni mwingi wa kutabasam, na hii ilikuwa ni khulqi ya Mtume Mwenyezi Mungu alayhi salatu wasallam. Akhil mushahid, napozungumzia hii, mara nyingi mtu akiwa mcheshi huwa anapendwa, walidhalika hababtu, na hivyo kama ni sababu ya kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Likija tukio la kuhuzunisha, Mtume Mwenyezi Mungu anakuta anahuzunika mpaka machozi yanamwagika sallallahu alaihi wasallam. Na likija tukio la huzuni la kufurahisha, unamkuta Mtume anashiriki na watu, sio kama baadhi ya wale watu ambao ukishakuwa kiongozi basi ucheki. La, ukiwa kiongozi wewe ni binadamu, yanayochekesha watu takiwa ucheke. Ilikuwa Mtume Mwenyezi Mungu akicheka na watoto, akicheka na vijana, akicheka na masahabi zake, bali mpaka sema wakati mwingine watu wamemaliza kusali salatu fajr, wanakwenda wanazungumzia almaariq, mawaqif wa ibar, wanazungumzia baadhi ya matukio ya kwenye vita, wakuta watu wanacheka, Mtume anatabasamu sallallahu alaihi wasallam. Ni mwingi wa kutabasamu hata kuliko kucheka mpaka kuonekana magego yake, isipokuwa yamehesabika matukio ambayo Mtume Mwenyezi Mungu alicheka mpaka akaonekana magego yake alayhi salatu wassalam. Akhil mushahid, ndugu yangu mtazamaji, walidhalika hababtu, kwa matukio haya yamenifanya nimpende Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa ni mwingi wa kutabasamu, mpaka imeambiwa mtu asiyeweza kucheka na watu asifungue biashara yake, asiyeweza kucheka na watu afunge duka lake, kwa sababu ucheshi ndio miftah au jawazu safar ila alqulub. Kuonyesha ucheshi ndio pasipoti ya kuingia katika nyoyo za watu. Bimaana kama itakuwa hauna ucheshi huwezi kuingia katika nyoyo za watu. Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wasallam, kama watu wameligundua katika zama za leo, Mtume Mwenyezi Mungu alilitambua zamani kwamba ucheshi ni moja katika kitu ambacho kikubwa kinachowavutia watu katika matukio mbalimbali, watu wakakupenda. Akhil mushahid, nikikwambia maisha haya ni maisha ya kipekee, maisha ya kiumbe ambaye alipendwa na watu kwa mengi, lakini moja na moja wapo Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu alikuwa mcheshi. Nikupe tukio moja la ajabu sana, tukio la Amr bin As. Amr bin As asema, mimi nilipoingia kwenye Uislamu, Mtume wa Mwenyezi Mungu ilikuwa akiniona tu, aliniweka karibu mpaka nikajua kwamba mimi min afdhali ashabi, nikadhani mimi ndio sahabi ambaye niko karibu zaidi na Mtume wa Mwenyezi Mungu, mpaka namwambia Mtume wa Mwenyezi Mungu, nani nampenda zaidi katika watu? Akasema nampenda Abu Bakar, nampenda Aisha. Mtume wa Mwenyezi Mungu, sikuulizi wanawake na kuuliza kuhusu wanamume. Akamwambia nampenda babake Abu Bakar. Kisha nani? Akamwambia kisha nampenda Umar. Kisha nani? Akataja watu, kisha Amr akanyamaza. Ucheshi aliokuwa nao Mtume wa Mwenyezi Mungu, alidhania Amr kwamba yeye ni namba moja, kumbe inawezekana ni mtu wa 11, mtu wa 20, mtu wa 30 au mtu wa 100. Lakini ucheshi wake kila mtu alijihisi kwamba ndiyo kipenzi zaidi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kila mmoja sema akhbarani habibi, ameniambia kipenzi changu, kumbe ni kipenzi cha watu. Anasema Abdullah Jariri al-Bajali radhiallahu ta'ala anhu, anasema ma laqitu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam, sijakutana Mtume wa Mwenyezi Mungu mundhu ma aslam, tangu niliposlimu, nilipoingia kwenye Uislamu tu sijakutana naye Mtume wa Mwenyezi Mungu wajhan biwajhi illa tabassama li fi wajhi, sijakutana Mtume wa Mwenyezi Mungu uso kwa uso tangu niingie kwenye Uislamu, illa tabassama li fi wajhi, isipokuwa kiniona tu ananitia tabasamu.
sallallahu alaihi wasallam. Na Jarir Bajali alikuwa akijifakharisha na tabasamu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hii ni sifa ambayo inaonyesha, anaielezea Jarir al-Bajali, lakini ilikuwa si kwa yeye peke yake, ilikuwa ni katika kila mtu ambaye anayemjua Mtume alayhi salatu wasallam. Na hii ni sifa ya ajabu sana. Ma laqitu Rasulallah sallallahu alayhi wasallam wajhan biwajhi illa tabassama li fi wajhi, isipokuwa ananiachia tabassam. Na tabasamu ya Mtume Mwenyezi Mungu sio tabasamu ya nifaq, tabasamu ya kweli, hasa ikiwa yatoka min mukhlisin ila mukhlisin, yatoka kwa mtu moyo wake ni msafi na kwenda kwa mtu ambaye moyo wake ni msafi. Hakuwa na tabasamu ya nifaq, tabasamu ya kweli ambayo inatoka ikikupata basi mpata baraka ya kuchekewa na kiumbe ambaye ni bora, ambaye ni Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Akhi almushahid wa ukhti almushahida, nampenda Mtume wa Mwenyezi Mungu kwa sababu alikuwa ni mcheshi, ni mcheshi na watu. Hakuwa ni mtu ambaye mwenye kufunga vifundo, bali mpaka mara nyingi sana tunaona kwamba anakemea na anazungumza ni watu ambao ni wabaya, ila anqala wa khairuhum alladhi yabda'u bisalam, mbora wa watu yule ambaye anaanza salamu. Bimaana kuanza salamu ndio hivyo. Bali Mtume wa Mwenyezi Mungu akikupa mkono ilikuwa hauachii mpaka wewe uachie, na ilikuwa huko anakuangalia kwenye uso wako, sio kama akupa mkono kwa anaangalia kando, au anakupa mkono pap kwa ncha za vidole kama wengine wanavyofanya, au anakupa mkono wewe hujaachia yameshautoa. La, wallahi haikuwa katika tabia yake. Anakupa mkono Mtume Mwenyezi Mungu na huku anakuuliza hali, anakuangalia machoni na huku anatabasamu sallallahu alaihi wasallam. Na ndio maana kila mmoja alikuwa akijihisi kwamba yeye min afdhalin nas, kwamba yeye ni mbora zaidi kwa watu wote kuliko mtu mwingine. Akhi almushahid wa ukhti almushahida, hakika hii ni sura ya ajabu katika maisha ya kiumbe huyu. Pamoja na yote hayo hakuwa kwamba akijiona, pamoja na yote hayakuwa na kibri, alikuwa ni kiumbe mcheshi kwa wote. Mimi nimalizie tukio la Mtume Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam ya siku anatawadha, akapitiwa na binti, pia akatamani kwamba muingize furaha, akamtia maji, maji yale ikawa ni ya baraka kwake, kiasi kwamba uso wake ulibaki na maji ya ujana wakati ni mtu mzima, mtu ana miaka 80, miaka 70, lakini bado alikuwa akionekana ni binti mdogo. Akhil fadhil, ucheshi ni pasipoti ya kuingia kwenye nyoyo za watu, na Mtume Mwenyezi Mungu alikuwa nayo, na ndio maana nikampenda. Ndio Mtume ala khairi. Kutana kwenye kipindi kijacho. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.